Hello, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Sasa tumekuwa tukiwaelekeza sana namna ya kuwafuga kuku wa kienyeji ili muweze kupata kuku wengi wa kienyeji. Tumetoa mafunzo mbalimbali kuwalea vifaranga wa kienyeji, kutotolesha, kufanyaje. Tumewekeza mambo mengi sana kuhusiana na kuku wa kienyeji. Pia niwakumbushe tena, tumeandaa darasa maalum kwa ajili ya kufundisha namna ya kutotolesha kuku wa kienyeji na chotara kwa kutumia boksi, namna ya kutotolesha kwa kutumia boksi, kutengeneza incubator ya boksi ambayo gharama yake haizidi hata shilingi 5,000 tu. Hilo box utakuwa umeshalitengeneza na unaangulisha mayai, unapata vifaranga wazuri kabisa ndani ya siku 21. Hilo ni darasa, tumeliandaa darasa maalum ambalo tutakuelekeza kwa muda wa siku 7. Pia tutakupa kitabu ambacho utakuwa unafuatisha mwongozo. Utalipia kwa hivyo vitu vyote, kupewa darasa pamoja na hicho kitabu, utalipia shilingi 10,000 tu. Darasa litaanza rasmi tarehe 20 mpaka tarehe 27 tutakuwa tuna hilo darasa. Tutakuelekeza namna ambapo wewe nyumbani utatengeneza incubator yako kwa kutumia boksi, ambapo ni kwa gharama ndogo sana utaweza kutolesha vifaranga. Sasa mada ambayo nimekuandalia leo ni nitakuelekeza tiba ya asili ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa yote ya kuku wa kienyeji. Kuna mchanganyo ukiuchanganya, kama kuku wako wa kienyeji anaumwa na hauelewi anaumwa kitu gani. Mara nyingi kuku wa kienyeji wanaweza wakaonyesha dalili au wasionyeshe dalili ambayo inakupa moja kwa moja mwelekeo wa kujua huyu kuku ana typhoid au ana kipindupindu au ana kitu gani. Japokuwa kwa kideri ni rahisi, unaweza ukagundua tu ukaangalia mwaro wa kijani na nyeupe anasinzia ukajua hicho ni kideri. Lakini wakati mwingine utamkuta kuku wa kienyeji amejikunyata tu sehemu, hachangamki, hali amedhoofu, hujui anaumwa kitu gani. Sasa leo nitakupa mchanganyo ambao magonjwa yoyote yale yatakayomkuta kuku wa kienyeji, kama utawatengenezea mchanganyo huu ndani ya siku 3, basi lazima uone mabadiliko kwa kuku wako wa kienyeji. Hasa hasa yule kuku ambaye haoneshi dalili ya moja kwa moja, labda ameshusha tu mabawa, hachangamki. Ukiona kinyesi labda ni njano utajua ni kipindupindu au typhoid. Ukiona kijani utajua ni kideri na kadhalika. Sasa kwa huyu ambaye haujui, basi nisikilize mpaka mwisho uangalie utawachanganyia kitu gani. Kitu cha kwanza, utaandaa majani ya aloe vera. Haya majani ya aloe vera ni muhimu sana kwa sababu yana nguvu kubwa, yana nguvu kwenye kupambana na magonjwa ya bakteria, virusi pamoja na fungus. Kwa hiyo unapokuwa una kuku wa aina hiyo, basi kati ya hivi vitu vitatu kuna kimojawapo, huenda bakteria, virusi au fungus. Kwa hiyo lazima uwe na haya majani ya aloe vera. Utaandaa pia majani ya mpapai. Majani ya mpapai yana nguvu kubwa sana kwenye magonjwa ya bakteria, yana nguvu kubwa sana. Lakini pia utakuwa una kitunguu saumu kwa ajili ya kufanya haya majani ya aloe vera na ya mpapai yaweze kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile utakuwa na tangawizi. Hii tangawizi ina uwezo wa kupambana na bakteria, lakini vile vile itamfanya kuku apende kunywa yale maji, itampa ladha kwenye yale maji yake ambayo unamtengenezea dawa. Pia utakuwa una pilipili. Pilipili pia huwa zina uwezo wa kupambana na magonjwa ya virusi. Kwa hiyo ukiwa na huu mchanganyo wa hivi vitu, ukaviblend vizuri kabisa, ukaweka kwenye maji yake ya kunywa, ukampa, utaweza kumtibu kuku wa kienyeji ambaye anaumwa ugonjwa ambao hata wewe mwenyewe haujui ni ugonjwa gani, au ugonjwa wowote ule wa kuku wa kienyeji. Ukimpa huu mchanganyo ndani ya siku 3 ni lazima uone mabadiliko makubwa sana. Pia tuna kitabu ambacho kinaelekeza vizuri kabisa hizi tiba za asili. Hiki kitabu ni kizuri sana, kitakufaa sana hata kwa wewe mfugaji wa kuku wa kienyeji. Kitakufaa kwa sababu kina tiba zote za magonjwa yote ya kuku. Ukiona rangi fulani basi ujue ni ugonjwa fulani, utawatibu kwa mimea fulani. Na hii mimea huwa inafanya vizuri sana kwa kuku aina zote. Kuku wa kienyeji ndo kabisa, yani kama unafuga kuku wa kienyeji basi hauna haja kabisa ya kununua dawa ya dukani. Tunakushauri tu upate hiki kitabu cha tiba za asili za kuku. Pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Hiki kinakupa mwongozo mzima wa kuwafuga kuku wa kienyeji kuanzia kutotolesha mpaka wanakuwa wakubwa. Lakini pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji, kinakupa mwongozo wa kumfuga layers pamoja na chotara. Lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Pia tuna mwongozo maalum wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Hiki kitabu cha mwongozo ni kwa ajili ya booster. Kama unataka kuku wako wanenepe au watage mayai mengi, tumekupa ratiba ya kutumia hizi booster za asili kila siku. Utumie vitu gani, kipimo gani, kila siku. Vile vile pia kama kuku wako hawatagi au wamedumaa, ukitupigia tutakupa kanuni. Hiyo kanuni japokuwa utailipia, tutakuelekeza kitabu gani ambacho kina kanuni itafanya watage mayai mengi au itafanya wale kuku waliodumaa warudi katika hali yao ya kawaida. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia tunakutumia soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Pia tuna kundi la mafunzo ambalo ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Ukijiunga na hili kundi utapewa ushauri, utaweza kuuliza maswali na utajibiwa, lakini vile vile utapata darasa humo kwenye kundi kila siku kwa muda wa miezi 2, ada yake ni elfu.
8,000. Sasa hii tiba niliyokuambia leo unaitumia kwa kuku wa rika zote, kama ni kuku mdogo, mkubwa, utakachokuwa unabadilisha wewe ni dosage. Labda kwa kuku mdogo utaweka dosage ya kawaida, ila kwa kuku mkubwa utaongeza kipimo. Lakini kipimo chake kwa wastani, ukiwa na majani matatu ya aloe vera, ukiwa na majani mawili ya mpapai, kitunguu saumu kimoja kizima, tangawizi moja nzima na pilipili tatu kwenye maji lita 10, basi utakuwa umetengeneza mchanganyo ambao unawafaa kuku aina wote. Huo ni kwa wastani, lakini inategemea na hali ya yule kuku. Kama yupo katika hali mbaya zaidi, utatengeneza mchanganyo wa hivyo vitu, utakuwa ni mkali, yani utakuwa na concentration kubwa, alafu utamnywesha na bomba la sindano mili 5 mdomoni. Utafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni, utakuwa ukimnywesha mpaka siku 3 mfululizo, hapo ataweza kupona. Lakini kama yupo katika ile hali ndo anaanzia, hujui anaumwa ugonjwa gani, lakini kuna muda anachangamka, kuna muda amejikunyata, achangamki hali, basi changanya huo mchanganyo kwenye maji lita 10. Lakini kama yupo katika hali mbaya, basi mtengenezee mchanganyo ambao una concentration kubwa, mnyweshe mdomoni kwa kutumia bomba la sindano. Kitu kingine cha kuzingatia wakati unamtibu huyu kuku, kama huyu kuku atakuwa ana njaa, hajala muda mrefu, labda na siku moja au siku mbili nzima hajakula kabisa chakula, anza kwa kumtengenezea uji wa sembe au dona. Uji unaiva vizuri kabisa kama huu wa binadamu. Unaweka na sukari kidogo, unauacha upoe. Ukishapoa unatafuta bomba lako la sindano, unamnywesha kwanza uji, unasubiri kama baada ya dakika 5 ili aweze kupata nguvu. Usimpe dawa hii kali kama hajala chochote. Kaa kwanza kwa muda kama wa dakika 5 aweze kupata nguvu vizuri kabisa. Akishapata nguvu ndo uweze kumpa hiyo dawa, hapo ndo utaona matokeo. Kama hajala kitu kabisa, zingatia, usimpe dawa kali kama hajala kitu kabisa. Hakikisha amepata kwanza ule uji ili apate nguvu ya kuweza kuhimili hiyo dawa ambayo utampa. Asanteni sana, tunawakumbusha mjiunge na huduma zetu. Tuna kundi la mafunzo ada 8,000, tuna vitabu, kila kitabu 10,000. Inategemea unafuga kuku aina gani au una changamoto gani. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe. Asanteni sana, tunawapenda na Mungu awabariki.